Tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani.
Bomu tayari limelipuka. Wakati bomu linalipuka, Sandra anachungulia kwa John akishangaa kwamba kwa nini John ameduaa. Je, unafahamu ni kitu gani hicho au ni bomu lipi lililolipuka? Basi ukwenda huenda ukawa unajiuliza au unawaza sana kwamba ni nini hicho. Na tunafahamu kabisa ni kwamba wakati Suzi walipokuwa kule msituni pamoja na King walivyokuwa wakibishana na nini, tunafahamu kabisa kwamba kwa upande mzima wa Tina alikuwa akiwarekodi. Kwa hivyo huo ni mmoja kati ya ushahidi ambao sasa ameamua waweze kutuma mashambulizi, ukweli wote uweze kujulikana. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Na leo hii tutazungumzia vitu vingi kweli kweli, pia nikikujuza mambo mengi na matukio mengi. Tumeweza kuona namna gani ambavyo tamthilia hii imeibua hisia nzito sana, hisia mseto kinomanoma, ambapo rasmi hasa kwa upande mzima wa Suzy, Sandra, Johnny, King, Winnie, wote hao mwanzoni wakati tunaanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikufahamisha nikakwambia kwamba hapo hawajaja kumkamata yeyote, ila tu wamekuja kukusanya taarifa. Kuna taarifa ambazo wamekuja kuzikusanya ambapo wanataka rasmi waweze kufuatilia na kuweza kujua ni kipi hasa kinachoendelea hapo katika hiyo nyumba ya Mr. Tanu, kwa sababu walipata taarifa kwamba kuna mtu amepotea. Kwa hivyo hapo wanataka waweze kufanya uchunguzi wa awali kujua na kubaini kwamba ni kipi hasa kilichojiri. Wakati hao wakijiri ni kwamba kama kawaida, upande mzima wa King kachukua pointi zake, kaonekana kama vile yeye ndiye aliyetoa msaada. Mwisho wa siku kwa upande mzima wa Sandra akakimbia na kuweza kumkumbatia, kitu ambacho kimeibua hisia sana kwa upande wa Johnny, hasa kwa kuweza kuona ni kama vile pointi zimechukuliwa. Kumbuka King anampenda sana Sandra, lakini pia Sandra moyo wake anashindwa augawe vipi, lakini mwisho wa siku kiukweli tunafahamu kabisa kidogo Sandra huwa anampenda Johnny, na ndio maana hadi hivi sasa ana ujauzito wa Johnny. Sasa hapo ndipo kazi ilipo, lakini King bado ana force ili kusudi aweze walau kujipenyeza hata kidogo, ili kusudi aweze kutimiza malengo yake binafsi kuweza kumpata. Sasa kitu kingine ambacho tulichokiona baada ya pale yaliyokwenda kujiri ni kwamba Suzy aliweza kumkimbilia Zumba. Baada ya kufika pale alimfokea sana, lakini Zumba aliweza kujitetea na kumwambia kwamba ndugu yako ndiye aliyeharibu mipango, kwa sababu yeye alikuwa na mipango kuweza kufanyaje, nilikuwa na mipango ya kuweza kuwaua, lakini yeye akaja akaniingilia akasema niache. Kwa hivyo moja kwa moja Zumba akawa amejitetea. Lakini wakati huo demu wake akawa amekuja. Tunafahamu kabisa demu wake anachukuliwa na Mr. Tanu. Mr. Tanu ndio mtu anayemchukua, na hii yote ni kwa sababu ya fedha. Huyo mpenzi wake yeye anajali fedha tu, fedha ndio kitu pekee anachokiwaza. Sasa Tina pia akamfuata Zumba akamgea kibunda pale, na hicho kibunda moja kwa moja akaamua akaweze kukipeleka kwa mpenzi wake ili kusudi aweze kujichukua pointi. Mpenzi wake pia yeye hawazi, anachowaza ni fedha tu. Hicho ndicho pekee ambacho anachokiwaza binafsi kwa upande wake, hawazi vitu vingine kabisa. Sasa wakati hayo yote yakijiri ni kwamba Mr. Tanu hana hisia kabisa na Semeni. Yaani kiufupi hataki kabisa hata kumuona hata kumsikia, na anapomuona pia huwa anamchukia kwelikweli, kwa sababu anajua kabisa huyu Semeni kasababisha vitu vingi sana ambavyo huenda Mr. Tanu amejikuta akiingia kwenye majanga. Sasa je, huyo mpenzi wa Zumba itakuwaje? Zumba atakubali hapo mbeleni? Na imani kubwa huenda ukawa unajaribu kuimagine na kuona kwamba huenda mambo yakawa ni makubwa au vitu huenda vikawa ni vikubwa sana hapo mbeleni, hasa pale ambapo vita rasmi itakapoanza kati ya Mr. Tanu pamoja na Zumba mwenyewe. Hapo ndipo kazi itakapokuwa kubwa kinomanoma. Sasa je, una maoni gani kuhusiana na kile kilichotokea? Tumeweza kuona hapa kwa upande mzima wa Semeni akiosha vyombo hotelini, akimenya viazi kwa sababu tu ya kukosa fedha kuweza kulipia, kitu ambacho kimeweza kusababisha moja kwa moja ajikute akiingia kwenye majanga na mambo yakiwa ni mazito na makubwa sana, hasa kwa kuweza kumuona Mr. Tanu akienda. Akifika pale Mr. Tanu akafunga madirisha, hataki kabisa kuweza kumuona. Ama hakika hili ni balaa kinomanoma.
Semeni bado anawaza sana. Lakini kumbuka mambo bado yanaendelea pale kwa Mr. Tano, na ni siku nyingi sana Mr. Tano hajaenda pale na hajui kinachoendelea. Ama hakika hili ni balaa. Sasa Semeni mwenyewe sehemu anapoishi ni kwamba anaishi tu kwa rafiki yake ambapo anakaa pale, lakini rafiki yake ni kama ye mwenyewe haziungi kwa sababu hakutaka kabisa akae pale, kwa sababu inaonekana ni kama vile ameshakwisha kumchoka. Ndio maana alikuwa anamwambia hapana, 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 hivyo na hivyo na hivyo, namna hiyo hapo. Ama hakika kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa tukimalizia kabisa ile incident au ile sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona mwishoni kabisa. Sasa hii sini ilikuwa ni kitofauti zaidi, hasa tulizopata kumuona ni kwamba wamekaa pale Johnny, Suzy pamoja na Sandra. Sasa Tina anampigia Suzy na kumwambia kwamba bado majaribio yake yanaendelea na sasa anataka aweze kumpiga tukio lingine ambalo litakuwa ni moto. Tukio hilo ni lipi? Moja kwa moja ni la amemtumia video zile ambazo alizowaona kule. Sasa na imani kubwa na hamu ya kujua sasa baada ya hapo ni kipi kitachojiri. Hapa mambo yanazidi kuharibika. Lakini kwa upande wa King ni kama amejisafishia njia, japokuwa Suzy alimfuata na kufika kumpiga makofi, lakini mwisho wa siku mambo yanaonekana tayari wameshakwisha kugeukana. Yani wote wapo kwenye njia ambazo ni tofauti, yani mipango yao kwa sasa ni tofauti kabisa na namna ambavyo wanavyofikiria kwa sasa. Kwa hivyo kinachoendelea kwa sasa bado ni moto kweli kweli. Basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi usisite kuungana na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kutuambia kwamba je, kwa upande wako binafsi ni kipi ambacho unachokiwaza au unachokiona kiweze kufanyika haswa ili kusudi kuweza kuhakikisha jambo linakuwa jambo na jambo linakuwa jambo, jambo linakuwa jambo. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Suzy anasikika akiita tu John, kitu ambacho hatujui kwamba John amepotana nini huko ndani. Lakini haya yote hata yeye pia hajui kilichoendelea, lakini huenda aidha alipewa taarifa kwamba Tina anakwenda kumfanyia kitu fulani John. Sasa kwa nini anawaza sana? Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli huku kwa upande mzima wa Sandra amemkosa mdogo wake Winnie, kamkosa kabisa. Lakini pia kwa upande wa King pamoja na Suzy vita ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito. Nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii.
Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii kamili inapatikana kupitia chaneli ya Sandra Films. Lakini pia siku kamili ya kuruka ni pindi inapotolewa tu baada ya siku moja, siku ya pili inatoka majira ya saa 4:30 kila siku mapema kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande mzima wa utoaji wa tamthilia hii, je, una maoni gani kuhusiana na ratiba hii ambayo huwa inaendeshwa? Je, ni nzuri au wewe umeipenda au iongezwe au unatamani iwe inarushwa kila siku? Basi tujuze kwenye comment, lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi hapa tutazungumzia uchambuzi sasa, na leo tupo na tamthilia hii ya Love Me Again. Na leo sasa tutazungumzia mambo mengi kwelikweli, hasa cha msingi nikikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo walivyotoroka wakafika kwenye kimto fulani hivi wakakimbia na nini. Mwisho wa siku wakati hayo yanajiri ni kwamba alimuona Sandra, aliweza kumuona, alimuona King pale na akamuita, japokuwa inafahamika kabisa kwamba King alimuona Sandra wakiwa na Winnie, lakini pia wote waliwaona. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata King alikuwa anawaza kwamba ni kitu gani atakachokifanya hasa kuweza kuhakikisha kwamba anamuelezea Sandra aweze kumuelewa, kwamba atamuelezeaje, yani namna gani ambavyo atamuelezea aweze kumuelewa, kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli na kuwaza kinomanoma kazi kweli kweli. Sasa wakati huo amefanikiwa kutoroka, lakini bado mambo ni yale yale hapa katika upande mzima wa namna ambavyo hasa namna ambavyo mambo yalivyobadilika wakati Sandra ametoka pale ameelekea kutafuta usafiri pale pale, ghafla akakutana na pikipiki. Yule pikipiki bana, baada ya kuambiwa kwamba pale kuna mtu twende tukamchukue. Unajua kuna kitu fulani hivi ambacho hujakielewa hasa kwa bodaboda. Bodaboda wapo makini sana. Wakiona kuna mazingira ambayo hawayaelewi, kwa mfano pale kawaida ni kwamba bodaboda sababu za yeye kuweza kuondoka pale au kukataa kwenda kumfata yule, unaweza kuwa unalaumu kwa nini hakwenda kumfata. Bodaboda sababu za kwenda kumfata pale ni kwa sababu na yeye pia usalama wake, kwa sababu hii michezo ipo, anaweza akaenda kule akakutana na wauni wakamnyang'anya pikipiki. Kwa hiyo yeye anaona usalama wake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoona ni kwamba kaona ni vyema aweze kufanyaje, aweze kuailisha, aweze kuwa alivyoona kwamba mazingira haya mbona kama ni ya hatari, kwamba mtu hawa wanakimbia kimbia na nini hapa, mazingira hayako sawa. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kutimka, aweze kusepa. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba Sandra wakati anapomkosa kule, atakapokuja huku usafiri hakuna tena. Sasa anapoelekea nyumbani tena kuna majanga. Je, ni majanga gani hayo? Basi nitakujuza. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokufahamisha, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unaendelea kufurahia na kuenjoy kinoma noma. Sasa mambo ni mengi na mambo ni mazito kama nilivyokujuza, kama ulivyoona, ama hakika hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukijaribu kuangalia kuna vitu vya kunoti hapa katika upande mzima wa King pamoja na Suzy. Suzy yeye yupo tayari hata kumuua Sandra kwa sababu yeye anatamani aweze kumuua Sandra ili John akose mtu wa kudate naye, mwisho wa siku ndipo iwe rahisi Suzy kuweza kumpata. Hiyo ndio mipango yake, kitu ambacho kama ukweli ukija kufahamika basi inawezekana ni hatari zaidi. Kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Sandra ameweza kumjua huyu ambaye ni King ni mtu gani kwa sasa. Hapo hakuna swali ya mtume, yani kwamba kuna namna eti anaweza akamshawishi tena, ni ngumu sana. Lakini sasa kuna jipya ambalo limeibuka tena kwamba tena upya kwa upande mzima wa Winnie ametekwa tena, lakini sasa ametekwa na mtu mwingine. Kwa hivyo hapa pia Sandra atahisi moja kwa moja kwamba aliyemteka ni King. Kwa hivyo Sandra hata kama akirudi hatomuelewa kabisa John, hatomuelewa kabisa King. Kwa hivyo katika hatua itakayofuata atamfuata King na kuweza kumueleza kwamba hakikishe anamleta Sandra, na moja kwa moja hakikisha anamleta Winnie. Sasa moja kwa moja King naye pia itabidi aweze kumuonyesha Sandra kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hivyo itabidi aanze kupambana, aanze kumwambia, ataanza kumuhisi kwamba huyu ataanza kumuhisi huyu ataanza kumuhisi Suzy ndiye aliyesababisha hayo yote. Kwa hivyo vita mpya inakuja kuanza. Vita mpya kati ya King pamoja na Suzy inakuja kuibuka upya, kwamba hawa lengo la King itakuwa ni kwamba anataka kuweza kumthibitishia kwamba hana makosa au hakudhamiria au lengo zima lilikuwa ni yeye amekuja kuwaokoa. Lakini cha ajabu ni kwamba wameungana, aliwaona wakiungana, na mwisho wa siku kwa upande mzima Kwa upande mzima wa King alienda kuwafokea wakina Zumba na nini, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Lakini sasa kuna kichwa kwa noti kingine ni kwamba kwa upande mzima wa Tina kachukua ushahidi, alikuwa anarekodi kikao chao alichokuwa anajadiliana, manake hata kama mbeleni mambo yakija yakabadilika kwamba King akaja akabahatika akampata huyo ambaye ni Sandra, lazima tu atamuonyesha hizo clip na mambo yatarudi upya upya. Mambo ni mazito kweli kweli. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha tudondoshe maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwamba je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona? Je, unaendelea kuenjoy kwa namna ambavyo movie hii inavyoruka? Tujuze hapo kwenye comment. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kudondosha maoni yako. Kama nilivyokujuza hapa, tunakwenda kutazama uchambuzi. Sasa katika kile kipengele nitakufahamisha ni kwamba yapi yaliyojiri huko kwa John ni kwamba kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba Semeni hayupo, ameachana na Mr. Tano. Tano na yeye ni mtu mwenye stress, anaenda kulala huko mahotelini, kulala na yule mchumba wake na Zumba. Kwa hivyo hapo nyumbani pako free sana. Kwa hivyo ndio maana nani huyu ambaye ni Tina kaja huko moja kwa moja kuweza kufanya. Sasa alichokuja kufanya huko huyu ambaye ni alichokuja kukifanya huyu Tina ni kuja kutoa ushahidi wa kule kilichotokea. Kwa hivyo ndio kitu kikubwa alichokuja kukifanya, kaja kutoa ushahidi. Kwa hivyo wakati haya yote yanajiri ni kwamba huko ndani mambo ni mazito, atakapoenda Suzi hatueleweka kabisa. Suzi anasikika akiita tu John, kitu ambacho hatujui kwamba John amepotana nini huko ndani. Lakini haya yote hata yeye pia hajui kilichoendelea, lakini huenda aidha alipewa taarifa kwamba Tina anakwenda kumfanyia kitu fulani John. Sasa kwa nini anawaza sana? Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli huku kwa upande mzima wa Sandra amemkosa mdogo wake Winnie, kamkosa kabisa. Lakini pia kwa upande wa King pamoja na Suzi vita ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito. Nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii kamili inapatikana kupitia chaneli ya Sandra Films. Lakini pia siku kamili ya kuruka ni pindi inapotolewa tu baada ya siku moja, siku ya pili inatoka majira ya saa 4:30 kila siku mapema kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande mzima wa utoaji wa tamthilia hii, je, una maoni gani kuhusiana na ratiba hii ambayo huwa inaendeshwa? Je, ni nzuri au wewe umeipenda au iongezwe au unatamani iwe inarushwa kila siku? Basi tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi hapa tutazungumzia uchambuzi sasa, na leo tupo na tamthilia hii ya Love Me Again. Leo sasa tutazungumzia mambo mengi kwelikweli, hasa kitu cha msingi nikikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo walivyotoroka wakafika kwenye kimto fulani hivi wakakimbia na nini. Mwisho wa siku wakati hayo yanajiri ni kwamba alimuona Sandra, aliweza kumuona, alimuona King pale na akamuita, japokuwa inafahamika kabisa kwamba King alimuona Sandra wakiwa na Winnie, lakini pia wote waliwaona. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata King alikuwa anawaza kwamba ni kitu gani atakachokifanya hasa kuweza kuhakikisha kwamba anamuelezea Sandra aweze kumuelewa, kwamba atamuelezeaje, yani namna gani ambavyo atamuelezea aweze kumuelewa, kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli na kuwaza kinomanoma kazi kweli kweli. Sasa wakati huo amefanikiwa kutoroka, lakini bado mambo ni yale yale hapa katika upande mzima wa namna ambavyo hasa walivyo hasa namna ambavyo mambo yalivyobadilika wakati Sandra ametoka pale ameelekea kutafuta usafiri pale pale, hafla akakutana na pikipiki. Yule pikipiki bana, baada ya kuambiwa kwamba pale kuna mtu twende tukamchukue. Unajua kuna kitu fulani hivi ambacho hujakielewa hasa kwa bodaboda. Bodaboda wapo makini sana, wakiona kuna mazingira ambayo hawayaelewi. Kwa mfano pale kawaida ni kwamba bodaboda sababu za yeye kuweza kuondoka pale au kukataa kwenda kumfata yule, unaweza kuwa unalaumu kwa nini hakwenda kumfata. Bodaboda sababu za kwenda kumfata pale ni kwa sababu na yeye pia usalama wake, kwa sababu hii michezo ipo, anaweza akaenda kule akakutana na wauni wakamnyang'anya pikipiki. Kwa hiyo yeye anaona usalama wake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoona ni kwamba kaona ni vyema aweze kufanyaje, aweze kuahirisha Aweze kuwa alivyoona kwamba mazingira haya mbona kama ni ya hatari, kwamba mtu hawa wanakimbia kimbia na nini hapa, mazingira hayako sawa. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kutimka, aweze kusepa. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba.